Changamoto iliyopo kwa Dar es Salaam Yanga Afrika ni namna ambavyo wanatafuta mpira wakiupoteza, hususani katika eneo la midfield. Uliangalia kabisa kwamba kwa kazi kubwa ya utafutaji wa mpira kipindi cha kwanza alikuwa nayo Makame, na japo kwa kipindi cha pili nilikuja nikaangalia magoli pia, utakuja kukubaliana na mimi kwamba baadaye tatizo lilianza kuja kwenye upande wa marking, yani ule umakini kwa upande wa beki wale wa katikati Kevin Yondani pamoja na
Kabisa. Hiyo ni sahihi. Hiyo ipo wazi.
Rami.
Lamine Moro. Inaonekana umakini baadaye ulianza ukapungua na wakaiona kama Polisi ni timu ya kawaida. Lakini tunapozungumzia Ditram Nchimbi ni mchezaji ambaye amecheza muda mrefu, kwa sababu kumbuka ameanzia Mbeya City, katoka Mbeya City kaja Njombe mji, katoka Njombe mji kaja Azam, katoka Azam akatoka kwa Mwadui, Mwadui ndio yuko Polisi, kwa ni mzoefu.
Yeah. Ameanza Mbeya City, akaenda Njombe, Njombe akaenda Azam, Azam akaenda Mwadui. Yeah.
Na pia ukiangalia timu yenyewe ya Polisi jinsi ilivyo, haina mchezaji ambaye hajawahi kucheza ligi kuu.
Kabisa.
Yeah.
Wachezaji wote wamecheza ligi kuu, na ukiangalia kikosi cha leo wengine wamecheza mpaka michuano ya kimataifa.
Na ni kikosi ambacho kimejaa wachezaji jeuri. Yaani ni wachezaji ambao wana ile confidence, yani
Yeah, ndio.
Katongonyani ndani, Kaheza ndani.
ujeuri umekuwa mkubwa, kwa hiyo wanakuwa na uwezo na spirit kubwa ya kupambana.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku bado Yanga kinachowatafuna ni safu yao ya washambuliaji imeendelea kuwa butu.
Ya ushambuliaji, umaliziaji.
Lakini nadhani Molinga kama akipewa muda anaweza kuwa ni sehemu ya utatuzi wa tatizo kama akipewa muda.